Sasa moja ya jambo ambalo nimegundua hivi karibuni mambo sasa, si kama wamefanya utafiti. Jambo moja nililogundua, klabu kama hii Simba ina mashabiki, klabu kama Yanga ina mashabiki, klabu kama Azam ina mashabiki, Lipuli zote. Lakini pia vyama vya siasa hivi nao vina mashabiki wao. CCM inao, nafikiri ndio inaongoza sasa hivi, haijapata mpinzani. Lakini Chadema nao wanao, CUF nao wanao, na vyama vingine vile vidogo vidogo vinavyojitahidi kuungana ili vipate nguvu, na wenyewe wana watu wao. Sasa wana umoja wao, lakini nimekuja kubaini kwa utafiti wangu, na bado naendelea na research, nitakuja kutoa ripoti yangu. Nimekuja kubaini chama chenye nguvu na chenye umoja ambao kikiamua jambo linakuwa ni chama cha walevi. Hiki chama ni hatari sana. Na moja ya swali nilimuuliza mtu mmoja ya kwamba hivi ikitokea huko mbinguni walevi wakaingizwa kwenye kundi la kuchomwa moto itakuwaje? Mtu mmoja akaniambia, bro, wewe hujatuelewa nguvu yetu. Walevi wote tukiingizwa motoni, tunachokifanya ni kuukojolea ule moto mpaka utazima. Sasa tutakuwa tumejaa pombe ambayo kimsingi ni uzalishaji wa maji yatakayozimisha ule moto. Na akaniambia, kwa taifa lako hujajua mchanganyiko wa maji yanayozalishwa kutokana na pombe yana kemiko ya kuzima moto. Kwa bado wanaamini ya kwamba hata wakifika kule wana uwezo wa kuzimisha ule moto. Kwa sababu hiyo, ninaomba hiki chama cha walevi watunge mkono Serengeti Boys ipate ushindi. Hapa sijasema chama cha wanywaji. Sababu kuna wanywaji na walevi. Kwa hiyo ninaomba chama cha walevi waiunge mkono Serengeti Boys. Ile nguvu yao ile ya kuzima moto basi waifanyie kazi, itupe faida na sisi tusiokunywa, ili labda siku moja wanaweza katushawishi tukajikuta tumejiunga kwenye chama chao.